Kagonga wanafunzi mwenzetu mmoja pale kafa. Mpaka bongo umetoka.
Hili ni tukio ambalo halijawahi kutokea.
Maaskari. Hey!
Hili ni tukio ambalo halijawahi kutokea.
Bwana, wamepiga bomu hili hapa mwanangu, hili hilo hilo. Wanarusha mabomu, wanarusha mabomu, maaskari wanarusha mabomu. Alafu yanawasha kishenzi mwanangu.
Tafuta maji mwanangu. Nao maji.
Tunarudi tena, shokali shokali.
Atakupiga.
Watu watu. Watu. Tunarudi tena. Eh bana, nimeambiwa hapa kwamba pale Mzinga hapa mtaani kwetu hapa kuna ajali ilitokea barabarani majuzi, kuna mwanafunzi aligongwa akapasuliwa kabisa ubongo. Kwa hiyo wanafunzi leo wameandamana, wamefunga barabara, wamekaa barabarani, magari hayaendi wala hayarudi. Sasa na mimi nimeona isinipite, naenda kuangalia tukio leo. Nimekuwa ripota wenu hapa Edo Shasta na Teresa kama ifuatavyo. Naenda leo tukio. Yo, leo tuna vlog, leo tuna vlog. Shokali shokali.
Usubscribe Shasta TV.
Bumba, msikilize wanavyosema, make sure una subscribe. Ngoja tuende nikaonyeshe tukio lilivyo. Kwanza hapa hapa kabla sijafika mbali, magari hayatembei, angalia mwenyewe. Just look, magari hayatembei kabisa, foleni, na mtashangaa zaidi huko mbele tunapoenda. Angalieni guys, magari yamefungwa. Hao wote ni wanafunzi. Wanafunzi wamefunga hii barabara. Tueni zaidi huko mbele ndo mtaona. Twende nikaonyeshe kabisa wanafunzi jinsi walivyokaa barabarani. Yaani hauwezi kuamini kama ni wanafunzi ndio waliofunga hii barabara. Mimi hapa ninatembea barabarani kabisa. Barabara ni nyeupe, magari yanayoenda hivi yote yamesimama kama unavyoona. Wanafunzi watoto wadogo miaka 5, 3, kwa sababu mwanafunzi mwenzao ndo aligongwa. Angalieni mpaka kule juu, unaona kule juu. Magari yalijaribu kupita kule nje ile kule. Na yenyewe pia yamesimama kama unavyoona. Wanafunzi wameamua kama unavyoona, bonge la foleni kama unavyoona. Ya, kwa hiyo wanangu, kweli watu wakiamua wameamua.
Wananchi washabisha, yani ninavyokuambia hapo kwenyewe hapo noma tu, yani kimenuka hapo Mzinga hapo.
Shokari. Wananchi wawe kimenuka yani wawe au watoto wanangu wana balaa.
Watoto na balaa.
Leo watu wanataka wekewa matuta, watu wanataka wekewa matuta. Kwa hiyo jamani jamani. Oh, sio poa, kimenuka kichizi wanangu.
Kama
Kwani hiyo ajali ilikuwaje kwaje mwanangu?
ndio ajali ya gari ya mafuta hapo. Hawa si walipewa siku ngapi? Si siku tatu mpaka Jumatano juzi watatu sharekebishiwa.
Matuta. Kwa hiyo wakachelewa. Kwa hiyo kumbe agizo lilitoka kabla hata ajali haijatokea.
Ya baada ya ajali kutokea walipewa.
Sasa siku tatu zimepita ndo wanafunzi wameona sio kweli. Eh bana, watu wamejaa kinoma noma mwanangu.
Ngoja tunani.
Kama mnavyoona wanangu. Hii. Umeona njia zimefungwa kabisa. Apiti mtu, watu wamekaa wanajadiliana tu. Ewe tusogee sogee mbele. Sema watu hawezi kupasua kamera yangu hadi huko.
Hawezi kupasua, hawezi kupasua ndio.
Bwana, watu wamejaa mpaka na wanajaa. Hivi hao wanafunzi wakinichenjia wakapasua kamera yangu inakuwaje? Watu wamejaa kinoma noma damu yangu. Kweli serikali ndo imezingua au tuseme au waliojenga barabara?
Hamna, kwa sababu hii ni kitu ambacho TANROADS kama TANROADS inabidi swala walijue.
Eh bwana, tuwekeni matuta bwana, wanafunzi wetu wanazidi kufa kila siku afu inakuwa sio kweli bwana, wanafunzi hawaelewi. Wameshika mawe, wanapasua naniliu bodaboda za watu nini.
Lakini wewe.
Oa. Uone unasoma hapa.
Ndio anasema.
Imekuwaje mpaka mmegoma yani? Hebu elezea kwanza, hebu elezeni mmoja anayejua story nzima.
Ilikuwepo hapa wamesema jana watakuja kutuwekea tuta leo. Jana wamegoma. Leo wanafunzi wawili wamekosa kugongwa na mwanafunzi mmoja kagongwa yuko huko Muhimbili. Kwa hiyo leo wameanza Kongowe kuja hapa kuandamana. Wametoka Kongowe wakaja wazazi, kutoka wazazi tukaja shule ya msingi Mzinga ndio kumaliza kazi kabisa.
Kwa ndo ya leo plani yenu ni vipi kwamba magari yasipite kabisa kabisa yani?
Hapa tunataka tuta
Tuta tu.
Ako wakishajenga tuta tu nyie mnawaachia.
na bila kuja tuta.
Ndio.
Na bila kuja tuta hapa tunakaa hadi kesho.
Kwa hiyo mtalala hapa usiku wote, usiku mzima.
Ndio.
Ndio hivyo, habari ndio hiyo.
Yaani mko tayari yani.
Ndio.
Ndio.
Wale wanafunzi kweli wameamua. Jamani waekeni tuta bwana, sio poa ujue.
Wanafunzi hadi wazazi.
Hadi wazazi wameamua. Unajua, hebu imagine hadi wazazi wakuja kulala.
Alafu kinachoumiza zaidi ndio
Kulala hapa.
Kwani mama wewe una mtoto wako ambaye anasoma hapa?
Watoto wanaosoma hapa wote mimi ni wa kwangu.
Okay.
Kwa sababu ni wazazi wenzangu.
Okay.
Maumivu yaliyomkuta yule aliyogongwa.
Ndio.
Mimi pia nimewaza, je,
Ndio.
tumezaa wote ndio.
laiti angekuwa ni wa kwangu ningejisikia.
Ndio.
Kitu mwanangu pia yuko shule hapa. Kwa hiyo swala kulala tupo hapa.
Kweli kweli kweli. Da.
Na kuna kinachoniumiza zaidi hapa, juzi juzi kuna mtoto kagongwa hadi kafa.
Poa Kagongwa hadi kafa.
Kapasuka kabisa ubongo.
Du.
Na mtoto wenyewe alikuwa anasoma Mzinga darasa la kwanza.
Darasa la kwanza.
Ndio, na magari yote alisimamishwa na wewe mwingine aliogonga alikuwa hataki mambo kusimamishwa. Kwa hiyo akampiga mwenzake kaenda kumgonga.
Du.
Anagongewa hodi, anagongewa honi, anaambiwa unagonga mtoto, unamkanyaga kichwa, hataki kusikia akakanyaga.
Mpaka kamkanyaga kichwa.
Na sasa tushalipiza hapa, tumefanya kitu mbaya zaidi.
Mliua, mlimuua.
Hatujamuua, tumempiga tu ya viwembe.
Mmemchapa viwembe, mmemchana chana viwembe. Oa sheria wanangu, watoto wa viwembe. Wamchana chana viwembe basi. Watu wamepiga mawe bwana.
Watu wamepiga gari mawe, inaonekana dereva alikuwa mbishi sana huyo mpaka.
Nilikuwa dereva hataki kusimama.
Kipindi kizuri Rozi. Mtangazaji papo unaanza kurekodi kila kitu.
Sababu ni nini mpaka imefikia hatua hii ya kupanga magomo?
Sababu hapo bwana, hii yote fujo yote unaona hapa, msongamano wote unaona hapa ni kwamba tunashinikiza serikali iweze kutuletea matuta. Umeona? Sababu juzi tu hapo mtoto akaja akagongwa na gari. Unaona? Na sio mara moja, sio mara mbili, hii imekuwa ni kawaida kwa hapo Mzinga watoto kugongwa na magari, ajali zinatokea mara kwa mara. Hii yote ni kwa sababu tu sehemu yetu hii, barabara yetu hii haina matuta. Matuta yalikuwa zamani yote yamekwisha, ila sasa watoto muda wote wanagongwa na magari. Tumeomba serikali ikatupa siku tatu kusema tuletea matuta, lakini hadi sasa siku ya 4, lakini hatuoni kitu chochote kinachoendelea. Hivyo tumeamua bora wenyewe tuingie barabarani, labda huenda hawakutusikia mara ya kwanza. Kwa hiyo tuingie wenyewe tushinikize swala la matuta hapa. Lakini tunashangaa leo hii hadi unavyoona magari yanakuja yanapigwa mawe, vurugu zinatokea. Leo hii wanakuja askari hapa wanaanza kutupigia sisi baruti wananchi kwa swala la kuandamana. Na wakati kuandamana ni haki ya kila mwananchi. Tumeandamana kiamani, tunataka matuta yaletwe, lakini hadi sasa hivi hajaonekana DC wala mkuu wa mkoa, yote hamna alionekana. Kwa hiyo tunaomba serikali itusikie, ituletee matuta, watoto wetu wanagongwa na magari, wanakufa.
Tunaomba wote mpige makofi.
Hivyo mwisho wa siku tunaomba sana serikali, tunaiomba sana serikali ya Mama Samia tunatusikia, ituletee matuta. Asanteni sana.
Watu wanaandamana kwa sababu ya kudai matuta. Nia na sababu hii ya kuandamana kwa vijana au kuandamana kwa wanafunzi, wanadai matuta kwamba wanafunzi wenzao wanakufa, wanagongwa na gari. Mwisho leo hii kuna mwanafunzi kanusurika kugongwa. Unaona? Kwa hiyo serikali kama serikali inabidi ijipange kadiri ya uwezo wao ili waweze kuwatengenezea vijana matuta.
Shida hapa, kero iliyoko hapa ni viongozi wameshaletewa kero na wananchi, sio mara moja wala mara mbili, kwa ajili ya shule iliyoko hapa. Watoto wetu wanavuka hapa, imeshatokea sio mara moja kugongwa na gari. Mpaka juzi mtoto amegongwa hapa, watu wamezika, kichwa kipo nyang'a nyang'a. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi tunaomba serikali ituangalie juu ya swala hili. Watoto wetu wameshaangamia, tunachohitaji ni tuta, tuwekewe tuta, sio walivyokuja polisi kuja kutupigia pigia bunduki kutukimbiza, sio lengo. Lengo ni kusuluhisha, kujenga kabisa, tupate tuta.
Kwa hiyo na imani mzazi, kama swala hili likifanyika, ili tatizo halitojirudia tena.
Yaani hata kama angekuja sasa hivi TANROADS hapa wakaja kuanza zoezi hili, saizi vurugu ilikuwa hakuna.
Gari ya simenti, tutachukua simenti tuongeze wenyewe matuta.
Wangeanzisha mradi huu hapa mara moja iwezekanavyo, saizi hata msongamano ungekuwa umeshatoka.
Tuongeze wenyewe matuta.
Hivyo hivyo.
Lakini kwa kuwa wametudharau, ndio maana mpaka sasa hivi msongamano unaendelea, wananchi wameacha kazi zao, magari yameshakaa, abiria walipokuwa na safari, safari zimeshakufa kuanzia sasa hivi. Hataondoka mtu mpaka papatikane tuta.
Je, kama ikitokea wakaja viongozi wa kiserikali kuja kuzungumza na nyinyi na kuwaelezea jinsi wao wenyewe watakapojipanga kwa ajili ya kuja kuwatengenezea matuta, mko tayari?
Yani tupo tayari kusikiliza yale maoni yao ambayo wanayotuletea. Lengo ni kutujengea tuta, sio kuja kutupiga siasa alafu wanaondoka tuta lipatikani. Wananchi, watoto wetu wanazidi kufa, ili sisi hatutoelewa. Lengo waje hapa watutengenezee, tukubaliane lini wanajenga, kama ni kesho, kesho kutwa tuta litapatikana, tupo tayari.
Basi nashukuru sana mzazi.
Kuna mtu asiyezaa hapa. Mwanaume angekuwa na unywa uchungu asingefanya usenge kama ule. Apiti mtu pale. Haki ya Mungu nakwambia. Hata ikiwa usiku pale apiti mtu. Soko lilo watufanyia.
Ndio mama, ndio.
Wewe wawili kwa siku hii. Hakubali mtu. Nasema mimi hapa na hapa Mzinga. Hakuna anayekubali. Tumewaambia vizuri pale washatugia ahadi ya siku hizi.
Alafu anutishia mama wengine wanakutesha.
Wametupa ahadi ya siku hizi. Siku ya kwanza tukawapiga.
Na mtoto mdogo kafa, mtoto mdogo kafa kwa sababu gani?
Mtoto mdogo wawili
Ameburuzwa kutoka kule hadi kwa sababu gani? Serikali haijajali, serikali haijajali. Ina maana nyinyi hamuoni uchungu, hamuoni uchungu.
Kama pale hapapitiki.
Kila siku watoto wanagongwa, kila siku watoto wanagongwa kwa sababu gani? Hapa piti mtu.
Tumemaliza. Alafu wanaambia siku tatu.
Na hapa sijengwi na hapa pitiki. Kama pajengwi hapa pitiki. Kama nimemaliza. Kama pajengwi hapa pitiki. Kwanza eneo lote la shule lazima matuta iwepo jamani. Umeona watoto waondoke, wakubwa mbaki, watupige mabomu machozi wanatuweza. Sasa kama wameenda kujipanga, sisi tushajiandaa. Leo wapi sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yetu.
Bora watu uwe.
Ndio.
Nani? Faisal. Sababu ya kuandamana hapa ni nini?
Tunataka matuta.
Nani Tunataka matuta.
Tunataka matuta. Kila siku tunagonga tukivuka katika ya shule na kurudi shule. Kama unazega wachukue. Kagonga wanafunzi mwenzetu mmoja pale kafa. Mpaka bongo umetoka.
Ila serikali simesema itafanya hizo jitihada za kutengeneza tuta.
Wamesema Jumatano na
Serikali nawaona na inajua tatizo lenu, lazima itawafanyia kazi.
Tatizo la hapa ni madereva kutoheshimu sheria za usalama barabarani. Kwenye pundamilia au zebra hawasimami.
Wanaenda tu kama mipanya.
Matuta tuliyaweka 2005 yameondolewa, na watoto tulionao au watoto wetu wana umri tofauti.
Wanaburuza mtoto hadi huku kwa sababu gani?
Wewe chukua hapo, ngoja. Ngoja chukua hapo mzee, wewe chukua.
Lakini kinacho leo watoto wakati leo shule inafungwa kutokana na uchungu wa mtoto mwenzao kugongwa, wameamua kufunga barabara.
Waliahidi siku tatu.
Na sisi kama wazazi tunaangalia watoto wetu wanatendewa namna gani. Lakini cha ajabu sisi tunahitaji tumuone mkuu wa mkoa aje na RPC aje ili watoe mwongozo kusudi barabara hii itumike kwa watu wote. Sasa inavyoonekana barabara hii inatumika kwa watu wenye magari.
Oh, mzee wangu. Watu wanawapiga mawe maaskari kule, mzee, watu
Tuendelee kutumia kama kawaida. Hiyo ndio kiu yetu, tupate matuta watu wavuke salama. Ndio shida tulionayo sisi kwamba kwanza barabara inahudumia watu wengi,
watu wanawapiga mawe maaskari kule.
Hali halisi kama unavyoona, wananchi
Oh, kimechafuka kweli kweli yani.
kurusha mawe,
Na maaskari wanapiga risasi zao, wanapiga mabomu yao kama juu kule, angalia kule.
watusaidie.
Angalia.
kutumia mabomu
Wanatupa mabomu, wanatupa mabomu. Wanatupigia mabomu maaskari wanapiga wakati kuna watoto wadogo.
kuondoka. Sasa mabomu yanarushwa katika eneo
Kuna watoto wadogo bado hapa.
ya wanafunzi.
Maaskari wanapiga mabomu yao. Maaskari wanapiga mabomu yao na watu wanawapiga mawe kwa sababu nao wanarusha mabomu. Wananchi wanarudi kwa hasira kali. Watu wamekasirika na wanawafuata. Angalia watu wanawakimbiza maaskari. Angalia wanawakimbiza maaskari, angalia.
Unaona maaskari
Cheki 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 cheki, watu wanakimbiza maaskari kule.
wanajaribu kurudi nyuma.
Oh, maaskari wanakimbia, maaskari wanakimbia. Oh, sio kweli, sio kweli. Wanapigwa mawe maaskari, wanapigwa mawe. Haiwezekani wapige mabomu.
Halijawahi kutokea. Hili ni tukio ambalo halijawahi kutokea.
Maaskari. Hey!
Hili ni tukio ambalo halijawahi kutokea.
Wale wamepiga bomu hili hapa mwanangu, hili hilo hilo.
Wanarusha mabomu. Sogea, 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 sogea.
Wanarusha mabomu, wanarusha mabomu, maaskari wanarusha mabomu. Hii nchi ni kweli.
Mabomu yanatawala, mabomu ya hamna amani.
Hamna amani, amani hakuna.
Alafu yanawasha kishenzi mwanangu.
Inabidi wananchi wazungumze na
Eh
wazungumze na raia.
Bana, haya sio maisha hii. Kweli hii ndo Tanzania mwanangu.
Umeona mabomu ya machozi yanavolia?
Mwanangu nimesikia afu yanawasha kishenzi. Watu hilo lingine mama yangu. Oh, inaniwasha kishenzi mwanangu. Mwanangu nawasha kishenzi. Mwanangu nawasha kishenzi yani. Oh. Kumbe mabomu ndo anawasha hivi. Mwanangu mimi nawasha wewe. Mimi nibaki na nini hapo? Kwani washwi au? Acha wasiala choko. Watu wanapiga mabomu, mimi nibaki nafanya nini? Kweli hii ni amani jamani. Tanzania ya amani. I say watu wengi watu wamepukutika mwanangu, macho yananiwasha. Bomu moja limepigwa karibu kabisa yani. Oa. Asa amani iko wapi mwanangu? Eh? Amani iko wapi nige wangu? Ah, maisha kweli haya.
Unavyoona kwamba hali halisi jinsi ilivyotokea.
Oa wewe.
Wamejaribu kugombana na
Hebu imagine, hebu angalia jamani watu walivyokuwa wamejaa kote hapa, imebaki magari tu. Watu wote wamepukutika. Watu wanapiga kelele kule mbali. Wamepiga mabomu yao maaskari.
Askari wamefanya kitu ambacho kimetakiwa kukifanya ili kuimradi kutuliza ghasia. Bila ya hivyo raia wasingeelewa.
Lakini sasa kuna watoto.
Na kama unavyoona baadhi ya mabomu ya machozi yamerushwa katika maeneo ya wanafunzi, mashuleni, wanafunzi kama unavyoona halisi wanalalamika.
Mchawi maji. Kwa hiyo mwanangu umechukua maji na unaenda. Ah, kuna huyu ndo ana roho ngumu, jamaa kachukua maji.
Na walimu sasa juu ya hili tatizo. Na imani
raia wanaanza kurudi tena.
Raia ndo wanarudi kama unavyoona, maskari wamejaribu kurudi nyuma na kwenda kujipanga tena upya juu ya hili swala ambalo limetokea.
Ndio.
Hadi wajue wanakuja kulikabili vipi hili tatizo ili waweze kuongea na wananchi. Na raia wananchi wao wanatamani leo hii aje mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ili waweze kuja kuzungumza na wananchi wa Mzinga. Ndio nia kubwa na madhumuni ya wananchi wa hapa.
Bwana, sikufichi mwanangu. Mabomu yanawasha kinoma yani.
Bila maji.
Bila maji mabomu.
Maji hayatoshi.
Mabomu yanawasha. Lakini mimi sijakimbia sana. Lakini mimi sijakimbia sana.
Kama unavyoona raia wanarudi tena.
Raia ndo wanarudi tena, angalia. Wauni walishakimbia kabisa ndo wanarudi sasa hivi. Hao ndo wanarudi.
Kama ifuatavyo.
Akati mimi nilikimbia ndio nakubali, lakini sikukimbia sana.
Tunarudi tena.
Tunarudi tena. Shokali shokali.
Atakupiga.
Watu. Tunarudi tena. Shokali.
Watu waende kama tuta hapa. Hatuondoki.
Raia waelewi, raia wanarudi tena.
Raia wanarudi tena. Askari washapiga mabomu, leo wanarudi tena. Leo wanangu leo kama movie.
Wabishi tunarudi, wabishi tunakomaa, tunanawa tunarudi. Piga maji.
Yake maji tu. Tunarudi, yake maji Tunarudi, napiga maji tunarudi.
tunarudi. Mabomu wala nini? Tunanawa tunarudi.
Tunarudi kama kawa wenzetu mwanetu, wenzetu mwanetu. Apige risasi tufe.
Apige mabomu, apige risasi bora Sisi ndo wabishi.
Lakini sisi tunatetea haki yetu. Watu wanataka matuta.
waweke Tuta. Sio la viazi, tuta la barabarani.
Barabarani.
Sio tuta la viazi.
Wao madogo wanakufa sana.
Kama wanajifunza baridi.
kweli. Oa shokari.
So.
Oa sisi tuko tayari mwanangu. Oa mchawi maji mwanetu. Oa mchawi maji. Oa mchawi maji. Wapige mabomu yao tu. Shokari.
Kama Libya.
Eti kama Libya. Oa askari wanarudi tena, askari wanarudi tena. Oa watu walikimbia, maaskari mabomu yao sio yameisha. Watu wanarudi tena mwanangu. Sio mwanangu bado nawasha. Mjomba alijificha huko kwenye gari. Mjomba alijifungia.
Kama unavyoona hali halisi watu wanazidi kurudi tena kwa sababu walikimbia kwa sababu ya Watu wamerudi tena, wamekuja na maji yao, bado wanasongesha na bado wanataka kuendelea na maandamano.
mabomu yanawasha sana. Kama Libya au sio? Oh, nyie ndo mmepasua ni na mawe hao.
Hatuondoki. Hapa si hatuondoki.
Au sio?
Hapa hatuondoki. Hapa si hatuondoki.
Ah, bora tu au sio?
Hapa
Oh, watu wamegoma mwanangu.
Hapa tushamzika ndugu yetu.
Sana.
Hapa tushamzika mtoto mdogo tu.
Oh, Mzinga pamechafuka kinoma noma yani.
Hapa hatuondoki.
Kawasha gari, jamaa kawasha gari.
Kama unavyosikia kwamba
Watu wanakuambia azime, akipita wanamuua. Watu wamesimama ndiye. Kazima gari, kazima gari.
kama unavyoona barabara
Oh, askari wamerudi. Askari wamerudi. Wale kule wale. Wamekuja na mabomu yao wanataka kupiga tena. Maskari wamerudi, wanakuja na mabomu yao wanataka kupiga.
Sogea, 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 sogea.
Wakiona kamera yangu wanaweza wakaichukua.
Simama mbali afu izumu, simama mbali afu izumu jifiche.
Sasa wao wamefungua si kuna bendera fulani wameinyosha juu, sasa sisi tunasoma.
Ya amani hiyo, wananyosha bendera ya amani.
Ya amani wakati nyekundu ile. Ya amani gani wakati nyekundu ile? Amani gani? Amani gani bendera nyekundu babu? Amani wakati mimi nawasha hapa sasa hivi. Wanafunzi wako. Oh, msirushe mawe. Oh, msiwapige mawe, msiwapige mawe wanangu.
Msirushe mawe bwana.
Msiwapige mawe. Oh, msiwapige mawe. Oh, wanakuja, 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 kuna deki wanakuja. Wanakuja. Oh, wanakuja. Watu wanazidi kuchukua mawe ujue. Watu wanazidi kuchukua mawe jamani. Oh, msiwapige. Ah, hayo yasema kupigwa mabomu. Hayo. Hayo. Mnasikia mabomu hayo wanangu? Oh, wanangu. Watu wanarusha mawe, watu wanawapiga askari. Askari wanazingua bwana. Alafu huo pale niliokaa ujue ndo maana yanatokea hilo. Hilo.
Mama hapo. Wanapewa miziki na wanarudi.
Hao.
Mnarudi nyinyi. Mnarudi.
Wale.
Kuma mnarudi. Nyie mnarudi.
Kama unavyoona mishindo ndio inazidi kulia. Na wananchi hawataki kuelewa juu ya hili tatizo ambalo limetokea hii leo.
Baridi tu. Jeshi lake.
Maaskari wamejaribu kuja kutuliza ghasia.
Awe mnapiga mabomu lakini anaisha. Alafu raia
Haya naisha tu haya.
Akarudisha nyuma na
Yaani bana waje kuongea vitu vyenye busara. Pande hichi kama unakuona manati tu maana jiwe linatembea kishenzi.
wana helmet wale mwanangu wale.
Wana helmet. Yaani jiwe linakuwa linatembea kishenzi yani. Lazima kwanza umeumbisha akili pale. Unasema wala wamekuja kiusalama kidogo, wao wamefanya kutuliza.
Oh, ugomvi hauishi sasa hivi huu.
Kwa sababu kwanza kwa issue ndogo tu hii. Kama issue wao walishakubaliana ketuta. Umeona?
sasa na wao raia wanavyorusha mawe ndio wanazidi kuwachanganya.
Cheki watu wanavyokimbia. Oh, kama tuko Afghanistani. Maaskari. Mwanangu sema naosha. Oh.
Bwana machozi. Tafuta maji unao. Nao maji. Ila kuna maji jao. Nao maji hapo.
Oh, mwanangu. Saidia.
Yaani bora paka na maji.
Sema hapo labda wazazi hapo. Hasa wanafunzi nao wanapigaje mabomu jamani?
Ndio hapo sasa hadi watoto wadogo wanapiga mabomu.
Eti hasa hapo labda wazazi hapo.
Sasa simeushwa.
Wazazi ndio walogoma au?
Watu wamegoma, wazazi, afu wanazidi kuja, watu wanazidi kukimbia.
Hasa na sisi
Hao wanakuja wale kule.
Hata na sisi tusiko na hatia.
Bwana ngoja mimi nifiche kamera yangu. Maana nimefika tukio hadi toka mwanzo sijui wakaivunja bure. Bwana wameshafika karibu, mimi naona hii video iishie hapa bwana. Maana tunapozidi huku tunazidi kuumizana. Tunazidi kuumizana wanangu. Oh, hii video imeisha hiyo wanangu. Hii video imeisha hiyo wanangu. Hii video imeisha wanangu. Sawa wewe. Nani agopi mabomu unafanya mchezo ni? Mwandishi habari unafanya mchezo, mabomu yanaingia.
Habari bomu inaingiaje wewe?
Oh. Na nikasema hii kamera yenyewe unaweza wakaikamata wakaipasua hii.
Jamani wakimbia.
Hii kamera unaweza wakaikamata wakaipasua hii. Jamani.
Hiyo ni pasua kweli hiyo.
Wanaipasua hii. Oh. Mimi naweka kamera yangu kwenye begi bwana. Oh. Oh. Tutakutana YouTube wanangu. Bumba. Che.